Halo? E, nakuulizaje? Okay, najua tumeachana. E, mimi na wewe si wapenzi tena, lakini mbona una move on haraka hivyo? Wewe ni kama unataka tu kuni heartbreak. Sawa, hata kama tumeachana tu hivi, mbona ume move on haraka? Si hata ungengoja kidogo, hata one week haijaisha. Hmm? Hata nduthi huwa haitoki tu hivyo haraka kwa stage. Si lazima ingoje mteja akuje. Eh, mteja akuje wabagain. Ndio wakikubaliana bei ndio anabeba mtu. Lakini sasa wewe ni kama hata ulikuwa tuna mteja mwenyewe tayari. Ni kama tu hata mlikuwa msha bargain, hata ni kama hata tayari ulikuwa mbeba tayari. Ah, ah, hujafanya vizuri, hujafanya vizuri. Wewe ni kama unataka tu sasa ulcers nimalize. Ah, ah, tafadhali, hebu kwanza, hebu break up na huyo mtu kwanza. Eh, upate stress kidogo ndio at least sasa kama utanini utaendelea na yeye ni sawa, lakini kwa saa hii upate stress venye mimi napata stress, ukose kukula kidogo, ndio baadaye uendelee. No, no, no. Sasa unaona watu wataanza kunicheka. Ni watu wataanza kunicheka. Sasa okay, mimi sasa venye uliniacha, okay, venye tuliachana, ulikuwa una expect nipate wapi mtu immediately tu? Si at least hata ungenipea time. Eh, sasa mimi nikipata wewe ndio sasa uanze kupost hiyo wako, ndio mimi pia ni post wangu. Si tunaanza tu kumpost tu mapema mapema hivi. Ah, hujafanya vizuri, hujafanya vizuri. Unajua mimi ni mtoto wa pekee kwetu. Eh, sasa unajua wazazi wangu wananitegemea na nikiwa na stress hivi sasa mi siwezi concentrate na maisha vizuri. Na basi si umwache tu, si umwache tu. Wacha basi turudiane. Haiwezi? Mi hujanifanyia vizuri. Pole, nilikosea yes, lakini hujanifanyia vizuri. Ah, halo? Halo?